Ile 39.
39 inasema kwa jina la Yesu, yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Amen. Aha. Amina. Adui ambaye inakuwa jirani yako, jirani yako sio adui yako, lakini yule anayetumika kwa ubaya akiingia ndani yake ndio anageuka adui, kwa sababu roho ya uadui imekuwa ndani yake.
Yes.
Kama sifa kwa Yesu.
Yes. Amen.
Maandiko inasema, hii ni mfano Yesu yuko anafundisha, anasema mtu mmoja alienda panda mbegu na alipanda mbegu. Unajua pale nyumbani, nikisema habari ya shamba unaweza elewa. Kuna season ya kulima. Mnalima mkisubiria mvua, haiko mvua itawasubiri. Ninyi mnalima mkiandaa mvua. Mkishamaliza lima unatafuta mbegu, ni gharama, ni pesa. Mbegu ikapatikana, wakaalika watumishi. Kuna process tatu ilifanyika hapa. Watumishi wakakuja, wakapanda mbegu njema kwa shamba. Mvua ikanyesha. Wakatumaini kupata mahindi, wakatumaini kupata hiki wala kile, lakini walipozunguka ndani ya shamba wakaangalia, wakatazama magugu yameota, na wakamwambia Bwana, tumelima, tumeweka hiki na kile, na mvua imenyesha, mbona magugu yameota na hatukupanda magugu? Wakati maisha inazaa vile ambavyo haukutaka, usiseme kama ni Mungu alitaka, useme ni adui alipanda.
Kabisa.
Adui akapanda. Usiku alikuja naye akapanda mbegu ambayo haiko mbegu ilitakikana kwa hii shamba, na ikaota. Kwa maana mvua iliposhuka vyote viliota, uchafu iliota na mimea ikaota. Na wakasema, mbona sasa, mbona hatukupanda hii lakini imeota? Yesu akasema ni adui alipanda. Yesu pamoja na upako alikuwa nayo, hakusahau kwamba adui yake iko na mipango ya kuharibu kazi. Kila nafasi utakapokuwepo, kila wakati ukisimama, ujue kwamba nyuma yako kuna yule anataka ukae. Lakini hapana kusumbuka. Ni adui yetu alikuja usiku akapanda, yaani shetani Ibilisi. Ukitaka kujua anavyopanda, tukienda kwa kitabu cha Ayubu sura 2, maandiko yanasema kwamba wana wa Mungu walikusanyika, na walipokusanyika akaonekana mmoja mule anaitwa shetani, naye alifanya nini? Naye alikuwa ndani. Wamalaika hawakumuona kwa maana alifananana na wao. Shetani iko na sura ya kudanganya, anafananaka mwema lakini si mwema. Ndio maana kutambua kwamba shetani ameanza fanya kazi kwa maisha yako ni neema ya Mungu. Kwa maana anaweza fanya kazi kwa kufananana na mwana wa Mungu, lakini yeye anatumika kwa ajili ya kuharibu.
Kabisa.
Kazi zao huwa zinafanana. Ambia jirani, ni neema kujua shetani, kwa maana kazi zao zinafanana.
Ni neema kujua shetani.
Kazi ya shetani na ya Mungu, nasema vizuri, zina. Ukitaka kufanyikiwa ujue kuzitambua, kuzitofautisha, ili uache ya shetani ufuate ya Mungu upate mema.
Amen.
Kwa maana ukisoma Mathayo, si Yesu anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Alimwachaka? Hapana, alimwambia geuza jiwe iwe nini? Imeandikwa, unaweza geuza jiwe kuwa nini? Mkate. Alijua maandiko shetani. Yaani si kila andiko ilikuja ni ya Mungu, inaweza kuja lakini imeletwa na shetani.
Kabisa.
Ujitupe, atatuma malaika, ataagiza malaika watakushika. Usimjaribu Bwana Mungu. Alijua kwamba hii ni maandiko inatoka mkinywa ya adui kuniharibu.
Kabisa.
Hello.
Yes.
Tungali pamoja?
Ndio.
Ni andiko inatoka mkinywa ya nani?
Ya adui.
Ya adui. Haiko juu Yesu apate utukufu, juu imalize utukufu ya Mungu ndani ya Yesu. Sasa angalia, alipokuwa hapo Mungu akamshuhudia Ayubu, akamuuliza Shetani, Shetani uko humu aje? Wakashtuka, shetani iko huko, si ndio? Shetani iko, ameshaingia. Akasema ulimwona Ayubu huko katika mizunguko yako? Anasema ndio, nilimwona Ayubu, lakini sikia anaongeza. Geukia jirani mwambie acha kuongeza kitu kwa maisha yangu.
Acha kuongeza kitu kwa maisha yangu.
Wakikuuliza mimi usiongeze yenye haujui.
Usiongeze, usiongeze.
Wakikuuliza mimi usiongeze.
Mungu
Watu wanasema mbona Mungu ni Mungu wa rehema, ndio Mungu tena wa nini?
wa kisasi.
Wapendwa, msijilipishie kisasi. Kisasi ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Kisasi ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Kwa sababu hiyo tukisema Mungu atulipishie kisasi, tunaenda kinyume na Biblia. Ni mapenzi ya nani?
Hapana. Atulipishe kisasi Jesus.
Sema Bwana Yesu, nimesimama kwa madhabahu ili kwamba unilipishie kisasi kwa wale wanaoharibu maisha yangu.
Bwana Yesu, nimesimama kwa madhabahu ili kwamba nilipishe kisasi wanao wanaharibu maisha yangu.
Unasema kisasi ni yako, na mimi nasimama ili kwamba wanaonitesa kuanzia leo wateseke.
Unasema kisasi ni yako, na mimi nasimama ili kwamba wanaonitesa kuanzia leo wateseke.
Ninawakemea, ninawakemea, anza kuwakemea katika jina la Yesu, anza kuwakemea katika jina la Yesu. Anayepanda magonjwa kwako lazima mkemee. Anayepanda laana kwako lazima mkemee. Anayepanda kifo kwako lazima mkemee. Anayepanda vita kwako lazima mkemee. Na laani, napiga na bomoa katika mikutano yao, moto ya Mungu ishuke. Endelea na maombi,
Mipango yao ifyatukie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
endelea na maombi, endelea na maombi, endelea na maombi. Ongezeka na maombi, ongezeka na maombi, ongezeka na maombi, ongezeka na maombi. Ambia Baba, unilipishie kisasi, unilipishie kisasi, unilipishie kisasi. Nahitaji nikuone, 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 nahitaji nikuone. Ambia Baba, nahitaji nikuone, nahitaji nikuone. Kuna wale ambao walipanga mabaya, waliharibu maisha yao, waliingilia maisha yao, walichafua maisha yao. Kuna wale wamechafua damu yako, wamechafua mwili wako, wamechafua, lakini kuna Mungu ambaye anatenda miujiza. Mwambie Baba tenda tena, mwambie Baba tenda tena, mwambie Baba tenda tena. Piga wale wanaokuendea kwa waganga, wanafunga miradi zako, wanafunga safari yako, wanafunga dosie yako, wanafunga maisha yako, wanafunga nyumba yako, wanafunga ndoa yako. Ambia Baba, niko hapa asubuhi ya leo nikuone. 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 Ambia Baba, niko hapa.
Haleluya Jesus.
Mungu wa miujiza akuguse.
Asante Yesu.
Mungu wa miujiza akusaidie.
Asante Yesu.
Kila roho
Yesu Kristo.
yote
Jesus. Endelea kuomba.
ninaona neema ya Mungu juu ya maisha ya mmoja wetu.
Jesus. Sema Bwana. Sema Yesu Kristo.
Haleluya.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka umwache, toka umwache, toka, toka.
Kwa jina la Yesu.
Huyu ni mtoto wa Mungu ataishi. Toka umwache huyu hataenda kwa shimo na mtoa kwa shimo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na kutoa ndani ya shimo, na kutoa ndani ya shimo, na kutoa ndani ya shimo.
Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ewe adui, achilia huyu.
Toka, toka, toka.
Namtoa ndani ya shimo, namtoa ndani ya shimo, namtoa ndani ya shimo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Funguliwa na hii nafsi yako, na kuita njoo, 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 njoo kwa madhabahu, njoo, njoo, toka uende.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka nje. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe nenda umwache, nenda umwache, nenda umwache, acha, nenda, acha huyu, acha nafsi yake, acha nafsi yake, acha nafsi yake, acha nafsi yake.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Toka uende, toka nenda, nenda. Hata kufa huyu, hata kufa.
Kwa jina la Yesu.
Nakemea mauti katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakemea mauti katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nakemea mauti.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mauti toka.
Toka mauti.
Roho ya mauti ondoka, ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Toka, umwache huyu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hii ndugu hii. Hata kitu nimeweka ndani nimekitoa, nimekitoa, nimekitoa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Nimekitoa, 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 nimekitoa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nimekitoa, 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 nimekitoa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la
Nimekitoa.
Jina la Yesu.
Lazima mauti ishinde.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Lazima mauti ishinde.
Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo.
Lazima mauti.
Kila mishale adui inatoka.
Hii miguu naitunza na damu ya Yesu. Miguu pona, roho ya kukata miguu, roho ya kukata hii miguu naikemea. Pokea uzima mpya, pokea, pokea, pokea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hii miguu naitunza, hii miguu naitunza, hii miguu naitunza hii.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kukatwa miguu naikemea katika jina na nguvu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho ya kufisha, roho ya kufisha, roho ya kuharibikiwa maisha, nyumba yako naiombea, naombea nyumba yako, pokea moto ya Bwana, neema ya Bwana, karama na vipawa. Pokea tena mara saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokea, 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 pokea. Kipawa, karama ya Mungu ishuke ndani yako. Nakupa uzima, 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 nakupa uzima.
Kwa jina la Yesu. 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 Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Yesu Kristo, dumisha uzima wake.
Karama hiyo, ule Yesu unayemhubiri, ule Yesu ninayemhubiri, ule Yesu ninayemhubiri, ule Yesu ninayemhubiri, huyo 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 huyo.
Dumisha uzima.
Hata malkia wa kuzimu hawana uwezo juu yako, hawana uwezo juu yako, hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo. Malaika wa kuzimu hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo, hawana. Pokea moto.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Asante Yesu. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus.
Vyote vya giza, vyote vya kuzimu, vyote vya wanadamu, kwa jina la Yesu, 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 tunafungua uweza wa neema ya
Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Unaweza Yesu, unaweza wewe.
Kazi yake. Thank you, God.
Haleluya.
Amen.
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 Inua mikono, shukuru Mungu dakika moja, tusema Mungu tunakushukuru kwa siku ya